ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا سبحانك، الله التواب الإله الوهاب الرب القريب الطيب المجيب الرقيب الحسيب،
يا رب
المقيت الوارث السبوح الودود الفتاح الصمد الواحد الأحد الجواد الهادي السيد الشهيد المجيد الحميد،
يا رب
القهار النصير الغفار الكبير الجبار القدير الظاهر الباطن القاهر الغفور القادر الستير الشاكر الشكور الآخر المؤخر الوتر المصور البر المتكبر المقتدر الخبير البصير.
نور السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض،
نور السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض،
يا رب
العزيز القدوس المعطي المحيط الحفيظ العليم القابض الباسط جامع الناس الحافظ العظيم، الواسع السميع اللطيف الرؤوف الخالق الرازق.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا نظير له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وصية الأولين والآخرين. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio usia ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwahusia waliokuwa kabla yetu na sisi na watakaokuja. Ama hutuba yetu ya leo itakuwa ikihusu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qala thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyamati wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim wa lahum adhabun alim. Shaykhun zanin wa malikun kadhabun wa alim mustakbir. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatuambia watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala hatowasemesha kesho yaumul qiyama.
Thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim walahum adhabun alim. Watu wa aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala kesho yaumul qiyama hatowasemesha na wala hatowatakasa na wala hatowatazama kwa jicho la rehma, na watu wao zaidi ya yote watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatutajia watu wao, anatuambia shaykhun zanin, ni mzee mzinifu. Katika riwaya nyingine ushaimitun zani, kwa maana kizee kizinifu. Allah subhanahu wa ta'ala hatokitizama kesho yaumul qiyama, wala hatokitakasa wala hatokisemesha, na juu ya yote kitakuwa na adhabu yenye kuumiza. Na pia mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia malikun kadhabun, ni mfalume ambaye ni muongo. Na mtu wa tatu ni alim mustakbir, kwamba ni mtu ambaye ni maskini fakiri, lakini anafanya kibri. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mfumo wa hadithi au namna ambavyo alivyolielezea swala hili ni namna ambayo ni ya kutisha kabisa, ni namna ambayo inamfanya kila mtu atanabahi aangalie ujumbe uliomo. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallama ameanza kutanguliza kitu ambacho katika hali ya kawaida kimfumo wa lugha ya Kiarabu itakiwa iwe mwisho. Adhabu hizi alizozitaja zitakiwa ziwe mwisho, na hao waliotajwa ndio walitakiwa wawe wa mwanzo kutajwa, alafu ifuatie adhabu yao. Lakini pia ukiangalia muundo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, namna gani alivyotanguliza adhabu au mambo haya manne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyataja katika hadithi ambazo zote ni adhabu. La yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowasemesha siku ya Kiyama, hatowasemesha katika usemaji au usemeshaji wa rehma, hatowasemesha usemeshaji wa kuwaonea huruma. Adhabu ya kwanza hiyo. Adhabu ya pili, wala yuzakihim, na wala hawezi kuwatakasa, hawezi kuwasafisha. Na adhabu ya tatu, wala yandhuru ilaihim, na wala hawezi kuwatazama watu hawa. Na adhabu ya nne, wala hum adhabun alim, na watakuwa na adhabu ambayo ni yenye kuumiza. Ndugu zangu katika imani, tizama na ufikirie kwa makini namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoonyesha ubaya wa watu hawa kabla hata hawajataja watu wenyewe. Na hapo maswahaba kusikia mwanzo tu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama walishtuka, waliikaa na kufikiria ni watu wa namna gani hawa, kwa sababu ni watu ambao kwa mujibu wa adhabu hizi ni watu ambao watakuwa katika hasara kubwa sana. Na feilan ukitizama kweli watakuwa na hasara kubwa sana kesho yaumul qiyama na pia hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallama, masahaba baada ya kutega masikio kusikia nini kinachotaka kuzungumzwa, ni watu gani hawa, ni watu wenye sifa za namna gani, kama na sisi tumo tuweze kujiepusha ili tusije tukapata adhabu na makemeo makali namna hii. Na kama hatumo basi tuchukue tahadhari, na kama sio sisi wa wengine pia tuweze kuwatanabaisha na kuwafikishia ujumbe huu. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameanza na kutaja sheikhun zanin, anasema mzee, mtu mzima kuwa na sifa ya uzinifu. Ndugu zangu katika imani, swala zima la uzinifu au dhambi ya uzinifu ni dhambi ambayo ni katika madhambi makubwa, ni katika madhambi ambayo madhara yake ni makubwa katika jamii. Ndio maana Uislamu ukaweka hadi, ukaweka adhabu maalum ambayo itakuwa ni suluhisho la kukomesha jarima hili lilokuwa kubwa, ambayo inasababisha madhara makubwa katika jamii, inasababisha Watoto wa zinaa kuwa wengi, inasababisha watoto wa mtaani wasiokuwa na malezi kuwa wengi, inasababisha madhara mbalimbali, na kubwa yote pia inasababisha ufakiri. Mtume sallallahu alaihi wasallama anataja, anasema mzee mzinifu. Sasa kwa sababu dhambi hii katika hali ya ujumla, asije akajitoa yoyote kijana akaona kwamba yeye hahusiki, hana adhabu ya namna hii kwa sababu yeye siyo mzee, na hata kama akizini basi atakuwa na madhambi, atakuwa na adhabu za kawaida kawaida tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mzee kwa sababu wanachuoni wanatuambia hana sababu ya kumfanya awe mzinifu, hana sababu itakayomsukuma aliendee jarima la zinaa. Tayari mwili wake ulikwisha kongoroka, matamanio yalikwisha pungua, ana uwezo wa kuyadhibiti, ana uwezo wa kuhakikisha haingii katika jarima hilo. Na kubwa ya yote ni kwamba anafahamu kabisa madhara ya zinaa, anafahamu kabisa umuhimu wa watu kujistiri na zinaa kutokana na kuwa na umri mkubwa, amekwisha ona mengi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuonyesha kwamba mzee hana vitu vya kumsukuma zaidi, hana matamanio ya kumsukuma kuingia katika zinaa, alipokuwa akiwahusia watu kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallama alielekeza khitabu kwa vijana, ya mashara shabab man istataa minkumul baa falyatazawwaj, enyi kundi la vijana, yeyote atakayetaka katika nyinyi, yeyote atakayekuwa na uwezo wa kuoa katika nyinyi akapata baa, basi mtu huyo au kijana huyo aoe. Na akamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kijana kwa sababu ndiye ambaye yupo katika hali ya mchemko wa mwili, matamanio yanamsukuma. Mtume akamtaja kijana katika hadithi hii na hakumtaja mzee, wakati mzee pia naye anatakiwa aoe, kama ambavyo alivyomtaja mzee kuwa na adhabu kali kwa kuzini, kama ambavyo pia anavyomzuia kijana kuzini. Mzee imefikia ni umri ambao anastahiki au anawajibika zaidi kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ikafikia mtu kisha kuwa mzee lakini bado yupo katika maasi, yakiwemo maasi ya zinaa, mtu huyu kapoteza udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hana udhuru kwa sababu hakuna kitu kinachomsukuma. Katika hadithi aliyoipokea Bukhari radhiallahu anhu kutoka kwa Ibn Mas'ud, aliyopokea Bukhari rahimahullah kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha a'dhara ila mri'in akhara Allahu ajalahu hatta balagha 60 sana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuondolea udhuru, amekwisha mmalizia udhuru, kwa maana hampi tena udhuru yule mtu ambaye aliyecheleweshwa akaishi katika dunia hii mpaka kufikisha miaka 60. Mtu huyu hana udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakapofanya maasi ikiwemo madhambi, hana udhuru mtu wa namna hii, kwa sababu hakuna sababu. Allah subhanahu wa ta'ala kaishampa umri mrefu, miaka 60. Kama ni uzinifu ulishindwa kufanya ukiwa katika umri ambao unaweza ukawa na udhuru wa kufanya uzinifu, kama kweli upo udhuru. Kama ni maasi uliweza kuyafanya au ungeweza kuyafanya katika umri ambao tunasema kwamba ni umri wa wenda wazimu, umefikia mpaka miaka 60, ndio unakuwa mzinifu, ndio unakuwa mlariba, ndio unakuwa muongo, ndio unakuwa fatani. Kwa nini usiyafanye hayo katika muda ambao inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akakupa udhuru? Anatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kwamba mtu anapofikisha umri wa miaka 60, Allah subhanahu wa ta'ala Amemuondolea udhuru, na huu ndio umri ambao umri wa mwisho mwisho, umri ambao sasa wakati wowote mzee unaweza ukatangulia katika haki, umri ambao wa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umri ambao unatakiwa utubie yale yote uliyofanya katika ujana wako. Leo unakuja kuyafanya katika uzee. Utatubia lini? Au ni muda gani ambao utakaotubia? Au una ahadi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atakupa tena umri wa miaka mingine 60? Wanatuambia watu wema waliotangulia, wanasema watu wa Madina, inna ahla al-Madina, anasema hakika watu wa Madina anapofikisha mmoja wao miaka 40, tafaragha lilibada, anatafaraghi kwa ajili ya ibada. Hakika watu wa Madina walipokuwa wakifikia miaka 40, anajua sasa naelekea ukingoni, naelekea kuyaacha maisha ya dunia, naelekea kuachana na hizi starehe, naelekea kuachana na maisha ambayo yana kikomo. Sasa naelekea katika maisha ambayo ni ya kudumu, maisha ambayo hayatoweza kukusaidia zaidi ya amali zako, maisha ambayo ndiyo maisha yatakayokuwa na starehe za kudumu. Walikuwa wanarejea katika ibada, anajipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujipendekeza, kuomba msamaha, kutubia Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe aliyoyafanya. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama ilivyokaribia muda wake wa kuishi, aliamrishwa afanye istighfari, amuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ibn Abbas radiyallahu anhuma anaelezea siku moja Mtume sallallahu, siku moja Umar ibn Khattab radiyallahu anhu alikuwa na kawaida ya kukaa na wale wazee wa Madina, wazee walioshuhudia vita vya Badri, akiwachanganya na Ibn Abbas. Wazee wakawa hawajisikii vizuri, inakuwaje Umar anatuchanganya na huyu mtoto mdogo Ibn Abbas anachanganywa na sisi? Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akataka kuwaonyesha siku moja kwa nini anawachanganya. Anamchukua Ibn Abbas na umri wake kuwa mdogo, kuwaunganisha na wale wazee katika vikazi. Akawaambia siku moja, wanaielewaje aya sura hii, idha jaa nasrullahi wal fathu, wanaielewaje aya hii au sura hii? Wakaeleza walivyoeleza, lakini ikaonekana tafsiri ya sura hii waliotoa ilikuwa ni tafsiri ambayo haikumridhisha Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Kilichofanyika, akaitwa Ibn Abbas aeleze tafsiri ya aya hii. Ibn Abbas radhiallahu anhuma alichokifanya, alieleza kwamba aya hii inaashiria kuondoka au kuisha muda wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika dunia hii. Anakaribia kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii atakapoona nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, ufunguzi wa Maka na watu wanaingia katika dini makundi makundi, basi hapa afanye istighfari kwa Mola wake na atake tauba, kwa maana ya kwamba ni umri wa mwisho sasa anaondoka. Na fi'lan ndivyo ilivyokuwa. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuikomboa Maka, hakukaa muda mrefu akawa amefariki. Sasa hapa tunapata funzo kwamba unapofikia Allah akakujalia umri mrefu, akakujalia umri ambao wakati wowote unaweza ukaondoka duniani, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fanya istighfari, tomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukusamehe makosa yako. Jipendekeze sana kwa kufanya ibada, muda wako mwingi umalizie msikitini. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakuafikisha ukafa ndani ya msikiti, ukafa ukiwa katika sijida, ukafa ukiwa katika aina yoyote ya ibada ambazo zitakufanya uwe na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anaelezea Habari za watu wa motoni katika surati Fatir, anaelezea habari za watu wa motoni jinsi watakavyokuwa wakiungua. Anasema wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fama lidhalimina min nasir. Allah subhanahu wa ta'ala atawajibu wakiwa wanapiga kelele, wakiwa wanapiga kelele za maumivu, vilio ndani ya moto wa Jahannam, huku akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tutoe, tutoe ndani ya moto huu ya Rabbana, turudi duniani tufanye matendo mema tofauti na yale ambayo tuliokuwa tukiyafanya yaliyotusababisha sisi kuingia katika moto huu. Jibu la Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir, je, sikukupeni umri, umri ambao ndani ya umri huo anaweza kukumbuka anayetaka kukumbuka, anaweza akakumbuka akarejea katika toba, akarudi akafanya matendo mema. Wajaakumun nadhir, na amekusha kuijieni mwonyaji. Famali dhalimina min nasir, dhalimu yoyote atakuwa hana yoyote wa kuweza kuwanusuru au kumnusuru baada ya kuwa ameingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanachuoni wanatafsiria wajaakumun nadhir kwa tafsiri za aina mbalimbali. Kuna wanaosema mvi ni alama pia ya kuonyesha kwamba sasa umri wako wa kuishi duniani umemalizika. Kwa hiyo huu ni muonyaji, anakutahadharisha bwana, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maasi uliyoyafanya katika ujana yaache, rudi utubie. Wengine wanasema anapofikisha miaka 18, wengine wanasema anapofikisha miaka 40, wengine wanasema anapofikia baligh, wengine wanasema anapofikia miaka 60. Na hii ndiyo ambayo imeungwa mkono na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambayo pia ndio kauli miongoni mwa kauli za Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Kwa maana hiyo, kufikia miaka 60, kupata mvi, kufikia miaka 40, yote hii ni ishara zinaashiria sasa wewe mzee, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unaondoka duniani. Hayo ambayo unayoyafanya au unayotaka kuyafanya, achana nayo. Hujui Allah subhanahu wa ta'ala atakuchukua muda gani. Na ndivyo ambavyo walivyokuwa masalafu saleh, walivyokuwa wema waliotangulia, walikuwa wanakaa wanafikiria, wamemaliza umri wao, wakiangalia umri waliobakiza, wanajikuta wanarejea katika haki na kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unakuta mzee anatamani au anafanya au anathubutu kufanya vitendo vya uzinifu, na mbaya zaidi unakuta anafanya vitendo hivyo na mtoto mdogo, mtoto ambaye ni inawezekana akawa ni mjukuu wake. Baadaye yanakuja kutokea, ndio wanaanza kusema maneno ambayo yasiyofaa, wanaanza kuwaita watu ubini, ubini ambao sio unaostahiki. Wanaanza kuwawekea watu mambo ambayo yasiyofaa, wakati hao hao ndio miongoni mwa watu waliosababisha hayo. Ndugu zangu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani huo wa uzinifu, wa mambo machafu, wa maasi katika umri huo, basi warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anakubali toba ya mja, anakubali toba ya mja muda wa kuwa hajafikia kwenye sakratul mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaendelea, kaachana na wazee, amekuja tena kwa watu wengine. Wa malikun kadhabun, na mfalme ambaye ni muongo, mfalme ambaye ana sifa ya uongo. Wanachuoni wanatuambia akatumia sigha ya mubalagha kuonyesha kwamba ni kawaida yao hawa kuwa waongo. Sasa mtu huyo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomsemesha siku ya Kiyama, na wala hatomzaki, na wala hatomtazama kwa jicho la rehma, na juu ya yote atakuwa na adhabu yenye kuumiza.
Mfalme muongo. Na hii hapa usiione kwamba ni mfalme tu unayemjua wewe. Wanachuoni wameeleza kwamba ni mtu yoyote ambaye ni kiongozi, ni mtu ambaye ana madaraka sawa sawa na madaraka ya kisiasa, ana madaraka ya kidini au ana madaraka ya aina yoyote, hatakiwi kuwa muongo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja adhabu kali namna hii, kwa maana akome kufanya hivyo. Na kufanya hivyo ni kughishi, ni kuwafanyia ghishi raia wake, ni kuwafanyia ghishi raia wake. Na watu wa namna hiyo wenye kufanya ghishi, Allah subhanahu wa ta'ala pia amewaahidi adhabu iliyokuwa kali kabisa viongozi wenye kuwafanyia ghishi raia wao. Wanachuoni wanatuambia hakuna sababu ya kiongozi kuweza kuwa muongo, kwa sababu yeye ndiyo msemaji wa juu, yeye ndiyo kauli yake inasikilizwa. Hakuna sababu yoyote itakayomfanya awe muongo. Labda mtu wa chini na yeye pia haruhusiwi. Labda mtu wa chini anaweza akawa muongo, tukasema kwamba anaogopa kuwajibishwa, lakini pia bado na yeye uongo wake haujaweza kukubalika na sheria itamwadhibu kwa mujibu wa uongo wake. Lakini huyu hapa ambaye ni kiongozi wa juu, yeye atakuwa na adhabu mbali na adhabu zingine za uongo, lakini atakuwa na adhabu ambayo itakuwa inamhusu yeye kama yeye. Na kiongozi ukishakuwa muongo, ukishakuwa una sifa ya uongo, utawaeleza nini raia wako? Utawaeleza nini watu unaowaongoza? Na kubwa ni kuwafundisha pia na wao wawe waongo, na wao waweze kubuni mipango au mambo ambayo ni ya uongo. Wanaharibu, lakini wanaandaa uongo ili kuweza kuwaridhisha raia wao. Ni swala ambalo Uislamu umelikemea. Na hii utaona kwamba Uislamu unataka watu wawe wa kweli. Uislamu unamtaka kiongozi awe mkweli, kwa maana kiongozi ndio taa, kiongozi ndiye ambaye anawaangazia hawa raia wake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni kudwa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa kwenu nyinyi Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kiigizo kilichokuwa kizuri. Sio mtume tu kama mtume, pia inaingia kama kiongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni kiongozi na alikuwa ni mtume. Kwa hiyo ni kiigizo, kwa maana wawe wa kweli, wasiwe viongozi na sifa ya uongo, kwani uongo hauwezi ukapelekea katika mafanikio. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna la yazalu ar-rajul wa la yazalu ar-rajulu yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa alaykum bilkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Anasema shikamaneni, shikamaneni na ukweli, jilazimisheni na kuwa wa kweli. Kwa sababu gani? Hakika ukweli unaelekeza katika wema na wema unaelekeza katika pepo. Na hakuacha mtu kuwa mkweli akaendelea kujipamba na sifa ya ukweli, isipokuwa itafikia wakati ataandikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu ni mkweli wa kudumu. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirr, jilazimisheni na ukweli, hakika ukweli unaelekeza katika wema. Kiongozi utakapokuwa mkweli kwa raia wako, ukafanya mambo yako kwa ukweli, Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza na atakujengea mazingira ya kufanikiwa mambo yako. Lakini pia akatutahadharisha kuwa waongo. Wa iyyakum walkadhib, jiepusheni pia na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika uongo unapelekea katika uovu. Na ukishapelekea katika uovu, maana yake ni kwamba utafanya mambo ambayo yatakuwa yapo kinyume na utaratibu alioelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Utaelekeza au utafanya kwa mujibu wa uongo wako. Utakachokuwa ukiangalia ni kuwaridhisha tu wale unaowaongoza, ni kuwaridhisha tu wale ambao wako chini yako, na utakubali kuwaridhisha Hata kwa kusema uongo, hata kwa kufanya lolote ambalo linaloweza kupelekea madhara katika wale unaowaongoza, kwa sababu una sifa ya uongo. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, na hakika uongo unapelekea au unamuongoza mtu kwenda katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila nar, na hakika ule uongo unampelekea mtu kuingia motoni. Mwisho yote utaongopa, utafanyaje? Watu watakusikiliza, utaondoka, utaona umewamaliza, watu wamekusha kukubali katika uongo wako. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni alimul ghaibi wa shahada, hauwezi kuokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima atakutia motoni. Wala yazalu rajulu yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, na ataendelea mtu kuwa muongo tu, yani atakuwa amekishajipamba na sifa ya uongo na mambo yake atayaendesha katika mazingira ya uongo na kuona kwamba uongo ule ndio ambao utakaoweza kumpelekea katika mafanikio na utakaoweza kumweka na kuendelea kuwepo katika mahala aliyokuwepo. Sasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utaandikiwa kuwa huyu ni muongo wa kudumu. Ni sifa ambayo ni mbaya kabisa, ni sifa ambayo hastahiki mtu kusifika na sifa hiyo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutajia mtu wa tatu ambao ni katika wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hatowasemesha siku ya Kiyama, wala hatowazaki na wala hatowatizama kwa jicho la rehma, na wakati huo watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Ni alim mustakbir, anasema ni maskini au fakiri ambaye anakuwa na kibri. Yani fakiri ni maskini, hana kitu, lakini juu ya yote naye anakuwa na kibri. Na kwa nini naye kawekwa katika kundi hili la watu ambao Mwenyezi Mungu atawaadhibu na atawafanyia mambo haya ambao hatowatizama na pia hatowazaki na hatowatizama kwa rehema na hatowazaki na hatowasamesha na watakuwa na adhabu yenye kuumiza? Ni huyu mtu ambaye ni fakiri tena mwenye kibri, kwa sababu hana sababu. Ndugu zangu katika imani, kila kitu kinakuwa na sababu. Kama ambavyo kijana anakuwa na sababu za kumsukuma kumpeleka katika masia, katika fawahishi, akatakiwa aoe, akatajwa yeye, na huyu mzee kwa sababu hana sababu ya kumfanya aweze kuwa mzinifu kwa umri wake, ikaja ikataja hapa. Na pia huyu ambaye ni mfalme ambaye hana sababu ya kuwa muongo, lakini pia huyu ambaye ni maskini. Tunafahamu miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoleta kibri, mbali na kuwa kuna vitu vingi, lakini utajiri pia ni kitu ambacho kina kibri. Ni kitu ambacho kinamfanya mtu aweze kujisikia, aweze kutakabari, aweze kuwaona watu wengine hawana maana, aweze kuona kama ni wajinga, hawajui kutafuta fedha, wamelala tu. Kwa sababu ya ile fedha aliyokuwa nayo au mali aliyokuwa nayo ndio inampa kibri. Sasa jiulize, huyu maskini kibri chake nini? Mbali na kuwa hakuna mtu yoyote awe fakiri awe tajiri anayetakiwa kuwa na kibri, lakini huyu hana sababu ya kuwa na kibri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuingiza katika kundi hili la watu watatu. Na kibri, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin. Faqala rajulun inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama inna Allaha jamalun yuhibbul jamal al-kibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Anasema kwamba hatoingia peponi, Hatoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala yule mtu ambaye katika moyo wake, ndani ya moyo wake kuna chembe ndogo kabisa ya kibri, hawezi kuingia peponi. Sasa sikwambii wewe ambaye au yule ambaye ni maskini alafu anakuwa na kibri, mbali na kuto kuingia peponi, lakini pia hawezi na lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumsemesha wala hawezi kumzaki wala hawezi kumtazama kwa jicho la rehema, na atakuwa na adhabu inayoumiza, na adhabu hiyo ni ziada ya adhabu hii ambayo wataipata katika adhabu, katika makosa mengine ambayo watayapata watu watakaokuwa na kibri. Masahaba walivyosikia kwamba hatoingia peponi mtu ambaye katika moyo wake kutakuwa kuna chembe ya kibri, masahaba walikuwa hawalioni jambo lolote aliyolisema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakaliona ni jambo ambalo ni dogodogo tu, ni jambo ambalo linaweza labda likasikilizwa tu likatupiliwa mbali, ni swala ambalo halina athari, wakaliacha tu hivyo hivyo. Sio sifa ya masahaba, bali sio sifa ya muumini wa kweli. Masahaba wakashtuka, ikabidi wamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na hii kibri, kwa sababu kuna mazingira ambayo mtu anakuwa katika tafsiri za watu wa kawaida wanaweza wakaona kuwa ni kibri. Wakamuuliza, ya Rasulullah, rajulun, anasema kuna mtu ambaye anapenda nguo yake iwe safi, kiatu chake kiwe kizuri, king'ae. Je, ya Rasulullah, mtu huyu pia yupo katika kibri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapoza maswahaba zake kwa kueleza kibri ni kitu gani, ili kuweza kuwatuliza, kwa sababu tayari walikuwa wamekwisha fika sasa mahala wanaona kwamba pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala tuioni, kwa sababu kuna sisi katika sisi wamo wanaojipenda, wanaovaa vizuri, wanaotaka kiatu yao ing'ae, wanaotaka kofia zao ziwe nzuri, wanaotaka ndevu zao ziwe safi na nini. Hii pia inawezekana ni kibri. Ikabidi wamuulize Mtume swalla sallama, Mtume akamwambia hapana, na akawajibu kwa usulubu ambao kwamba kweli hapana. Anasema inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, anapenda uzuri, anapenda watu wajipende, anapenda watu wawe safi, anapenda watu waishi katika mazingira ambayo wanaostahiki kuishi kwa mujibu wa neema alizowapa. Lakini akawafafanulia kwa kuambia alkibru batrul haqi wa ghamtu nas, kwamba kibri ni kuikataa haki. Yaani utakapokuwa umeikataa haki utakuwa umefanya kibri, na pia utakapokuwa umewadharau watu utakuwa umeingia katika kibri. Sasa katika jambo lisilokuwa la kawaida, anayeweza kuikataa haki na ambaye katika hali ya kawaida isiyokuwa ya mshangao anaweza kuwadharau watu ni mtu ambaye ni tajiri, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemnemesha. Sasa maskini inakuwa vipi unakuwa na kibri? Inakuwa vipi unaikataa haki? Historia inaonyesha, tarehe inaonyesha watu waliokuwa wakiikataa haki ni wale waliokuwa mabwana wakubwa, watu matajiri, lakini haki walikuwa wanaifuata watu ambao ni wanyonge, watu wa hali za chini. Sasa leo ndugu yangu, unajikuta unaikataa haki, unaambiwa haki ndiyo hii, hauitaki. Unakuwa katika wale watu watatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hatawasemesha kesho yaumul qiyama. Lakini pia tumalizie, kuna inaposema Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba huyu maskini mwenye kibri Allah hatomsemesha wala hatomtazama siku ya kiyama wala hatomzaki na atakuwa na adhabu kali. Haina maana kwamba uwe dhalili kwa tajiri. Haina maana kwamba ukikataa kuwa chini ya tajiri, ukikataa kumtetemekea tajiri, ukikataa kufata matakwa ya tajiri hata kama yupo katika maasi, utakuwa umeingia katika kibri. Hapana, hapo utakuwa ndio upo sahihi, Kwa sababu ulichokifanya ndio haki yenyewe. Anayetakiwa kutetemekewa ni Allah subhanahu wa ta'ala, anayetakiwa kuogopa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wengine wote ni viumbe, hawa wengine wote ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usije ukajirudisha chini ukawa dhalili eti kwa kuogopa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa dhalili na kujinyenyekeza kwa tajiri, utakuwa ndio kiburi chenyewe, kwa sababu utakuwa umekataa haki ambayo inaonyesha usiwe dhalili na usijinyenyekeze kwa tajiri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabatil kiram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
العلي المولى الرحمن المحسن المنان المبين الولي الحي العفو الأعلى الحفي البارئ
Walhamdulillahi rabbil alamin.
يا خالقنا يا رب لعبيدك نردا، يا خالقنا يا رب لعبيدك نردا، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى.
الغني.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.